Sophie? Sofia? Vipi mpaka saa hizi? Jiandae twende shule.
Mimi nimekwambia leo siendi shule.
Sophie. Hebu kachukua begi.
Baba, mimi nimekwambia leo mimi siendi shule.
Sophie, unanitafuta? Kwani unataka kwenda shule?
Sasa mimi nikienda shule masomo yote tunasoma leo mimi nayajua.
Kwa hiyo sasa hivi umejifanya malaika. Unajua kila kitu kwamba leo unajua kwamba masomo ya leo atasomwa yapi. Mbona juzi mamako alikuwa anaumwa tumbo hapo kusema kama hukuanza kutuambia jamani mama kesho ataumwa tumbo. Kachukua begi twende shule huko. We! Wa. Kitoto vipi hiki? Haya, twende. Kione.
Vipi mnasukumiza?
Naomba penseli yangu.
Yaani wewe mimi naandika kwenye kama mnapiga magari, mnaona tunafanana, si ndio? Hapana. Eti. Yaani mnaona tunafanana, si ndio?
Sikiliza. Naomba uende shule. Mimi naenda hivi kazini. Baba nini? Hebu nenda shule afu kuwa makini kuwasikiza walimu. Umesikia?
Aya, ila ukienda huko kuwa makini.
Haya, kuwa makini kama wewe mtabiri wangu. Wewe Sophie, hapa unatafuta nini?
Kwani baba, huku umetoka wapi?
Ah, huku kuna nimekutana kuna mtu alikuwa ananidai. Kwa nini badilisha njia napita hii?
Alafu wewe mpaka sasa nijua uko shule, unatafuta nini hapa?
Ila baba, niambie ukweli, mimi najua kila kitu.
Haya. Unataka kusema nimekutana na nini huko?
Baba, hujakutana na kitu kweli wewe?
Nimekwambia kuna mtu alikuwa ananidai. Wewe shule saizi.
Basi sawa.
Haya, nenda. Kibichwa hicho.
Feti, mambo.
Sija kupata salamu. Bea, zungumza naye.
Mtu mwenyewe ndio huyu anakusumbua siku zote. Haya, picha.
Lakini mimi Feti, si nilikwambia nitakupa hela yako.
Mimi leo usizungumze, zungumza na huyo hapo.
Wewe, tunaomba hela yetu.
Sina hela.
Hivi wewe dada unajikuta kama nani wewe? Eh?
Wewe, mbona unaondoka sasa? Sikia Wini, nikwambie. Hela yangu utaitoa. Iwe kwa mjumbe, iwe serikali ya mtaa, hela yangu utaitoa. Shenzi wewe.
Niliwapa kazi gani? Kwa nini hamjisomei mnapiga kelele? Mnataka niwape adhabu eh? Mimi niliwafundisha vipi? Kwanza nimewafundisha nidhamu. Mbona hamna nidhamu? Mjisomee.
Beta shoga yangu. Sasa mbona umenikimbia, umeniacha peke yangu kule?
Wewe, mbona kunaambia kama yule mdada mchawi?
Mchawi?
We, hujui? Hautaka ukanie uwe.
Sasa mbona hujaniambia tukimbie wote?
Ungekuwa wewe kuwezi. Yule mdada nilivyomshika hivi. We, kanitolea macho yanawaka. Nikasema nini cha kufa hapa mbio. Kabidi niondoke.
Haya, tuachane na hayo. Sasa kwa hiyo tunafanyaje?
Kuhusu nini tena?
Kuhusu zile hela zangu.
We, usinishirikishe mambo yako. Kwenda kumdai yule. Tafuta njia nyingine, sio mimi.
Sasa nitamwambia nani Bea kama sio wewe?
Nimekwambiaje? Usinihusishe. Mama, mimi naondoka zangu nikapike nyumbani. Nimechoka. Kwa heri. Tafuta njia nyingine, sio mimi.
Haya shoga yangu. Ndio mtihani. Sasa sijui nafanyaje.
Yaani kibicho unakuja shule sasa hivi? Unafanya sasa shule ni baba. Njoo, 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 njoo. Shule sasa. Njoo, njoo, njoo. Piga magoti. Unakuja shule sasa, shule ni babako, eh? Mdoli yuko wapi? Sasa hivi saa ngapi unakuja shule sasa hivi?
Mami nikopo naumwa.
Ulikuwa unampa taarifa nani? Nani umempa taarifa mpaka sasa hivi?
Baba alisema atakuja kuniombea ruksa.
Huyo babako kasema yuko wapi? Muda wote kasema yupo wapi? Mpaka sasa hivi hajaja babako.
Amepata dharura.
Eh? Mimi nitakuja kupasua hii kichwa hii inaita mazoea hii kichwa. Nitakuja kuipasua wewe. Tukuja kunitafutia kesi, chukua mapigo peleka kule. Shenzi kabisa unakuja kujamba wewe ukasema wewe nitakuja kupasua mimi kichwa nipe kesi. Wewe. Kitu kingine. Na nini huku? Kwanza fungua daftari wote. Fungua daftari wote. Sio nakaa mimi naandika andika fungua hapo mwandiko. Fungua daftari. Fungua huku. Umeandika hapa.
Karibu mzazi.
Asante, nimeitikia wito.
Wewe ndo mzazi wa Sophie?
Ndiyo.
Sophie ana shida gani? Sophie amekuwa ni mtundu, mtukutu, asikii, haelewi. Kila ukimfundisha anakwambia mwalimu, hayo unanifundisha mimi nayajua. Nashindwa kumuelewa. Sijajua ana changamoto gani, ni hapa shuleni au na nyumbani ndio alivyo. Kwa hiyo nimekuita mzazi kama mzazi ili tuje tulijadili hili swala. Tunamsaidiaje mtoto?
Sophie utukutu wake nyumbani upo, lakini sikutegemea na shuleni kama yuko hivi. Mimi nadhani mwalimu hilo nimelielewa, nitaongea na Sophie na nitamfikishia hata babake ujumbe, ataongea naye.
Tuongea naye na babake. Yaani ongee babake baada ya kulifanyia kazi wewe, aenda kalifanyia kazi babake. Unatakiwa wewe mama ndio karibu na mtoto, mtoto wa kike ujue changamoto zake ni zipi. Sasa kama hili swala unaenda kumfikishia baba, yeye baba anamsaidia nini?
Hata yeye pia ni mzazi.
No, mzazi. Ile ni swala la mtoto wa kike. Changamoto za mtoto wa kike, mama wewe ndio mwenye uchungu. Akipata tatizo wewe ndio karibu kujua kwamba mwanangu ana tatizo gani, ana changamoto gani. Nashangaa unavyosema kwamba unaenda kumwambia baba mtu, inakuwaje?
Sawa mwalimu, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi. Nitakaa chini na Sophie nitaongea naye.
Sawa.
Asante.
Huyu mzazi ni mzazi kweli au matatizo? Kweli tatizo la mtoto wa kike aenda akamwachie baba yake. Haya bwana. Selina. Selina. Njoo.
Shikamoo.
Marahaba. Haya, vipi unaenda wapi saa hizi usiku?
Naenda dukani, baba akanituma.
Kwa hiyo huyo baba yako ameshindwa kukutuma mchana akutume saa hizi usiku. Haya, nenda.
Haya.
Sofi.
Kwa hiyo huu ndio muda unaorudi nyumbani sasa. Hivi Mama Sofi umekuwaje? Yaani hizi wiki mbili umebadilika, umekuwa mtu wa tofauti. Hivi unajua mtoto mchana kala nini? Mimi saizi wa kumtuma mtoto aende kununua mkate? Kwani umekuwaje wewe?
Kwani huyo Sofi ni mtoto mdogo ambaye hawezi kuingia jikoni akapika? Au basi wewe hapo huwezi kuingia jikoni ukampikia mwanao akala?
Hivi Masufi unajisikia unavyosema? Mimi niingie jikoni?
Nisikilize nikwambie wewe mwanaume. Wewe una uwezo wa kuingia jikoni kumpikia mwanao. Yule sio mtoto mdogo, ana uwezo wa kupika, na wewe mwenyewe pia ukiona inakuuma sana, unaweza ukaingia jikoni ukampikia mwanao. Sio mpaka nipike mimi hapa.
Unasemaje?
Kafara isiyofaa, kafara isiyofaa, kafara isiyofaa, kafara isiyofaa.